Taifa. Mradi huu wa ujenzi wa zahanati ya Nyiberekera ulianza mnamo tarehe 24 mwezi wa 11 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 23 mwezi wa 11 2023, ikiwa ni mpango wa serikali kuboresha miundombinu ya afya. Mradi unajengwa kwa kutumia njia ya full contract kwa fedha za ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kupitia Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA katika mradi wa hifadhi na maendeleo wa mfumo wa ekolojia wa serikali. Lengo la mradi wa ujenzi wa zahanati Nyiberekera ni kusaidia kuboresha upatikanaji wa huduma za afya katika kijiji cha Nyiberekera na maeneo ya jirani. Gharama ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Nyiberekera ni sehemu ya mradi mkubwa wa ujenzi wa miundombinu ya afya zikiwemo zahanati 7 na nyumba 7 za wahudumu wa afya wenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 54 738,622 na senti 69. Kati ya hizo kiasi cha shilingi milioni 289 874 300 zinatumika katika kutekeleza mradi wa ujenzi wa zahanati hii. Kazi zilizofanyika hadi sasa, kazi zilizofanyika ni pamoja na kujenga msingi kwa 100%, kujenga nguzo zote katika sakafu ya chini kwa 100%, pamoja na kuweka slabu kwenye sakafu ya chini na ya kwanza kwa 100%, kujenga kuta za nje na za ndani kwa 100%, kupaua kwa 100%. Aidha, mpaka sasa mradi huu upo katika hatua ya kupiga ripu na kusuka mifumo ya umeme na maji. Mpaka sasa kazi ya utekelezaji wa mradi huu imekamilika kwa 75%.
Na katika kuendeleza uhifadhi wa hifadhi yetu kubwa ya Serengeti, tuna zaidi ya bilioni 5 katika miradi ya afya tu ambayo ameitoa ndani ya wilaya ya Serengeti.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hongereni sana. Lakini sambamba na nyaraka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembelea mradi kwa kiwango ambacho umefikia. Kubwa tunasisitiza tuendelee kufanya usimamizi wa kina ili mradi ukamilike kwa wakati, mradi ukamilike ukiwa na ubora na viwango vinavyotakiwa, uende kuleta afya na tija kwa wana Serengeti na Tanzania kupitia upatikanaji wa huduma safi kabisa za matibabu ikiwa ni pamoja na huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa itoshe kusema Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi ambao tumefanya kwa upande wa maendeleo ya mradi pia upo vizuri, ubora na viwango mpaka sasa vimezingatiwa vya kutosha.
Makofi mengi
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, hakuna sababu ya kuendelea kupoteza muda. Mwenge wa Uhuru kwa dhati kabisa tumeridhika na maendeleo ya mradi na tupo tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi.
kuweka jiwe la msingi.
Jiwe.